Baada almia, masala ya 114, kitmanu lhaqi, kuificha haki, ma'al ilmi bihi, pamoja na kuijua haki. Kitmani lhaqi ma'al ilmi bihi, kuificha haki pamoja na kujua kwamba hii ni haki. Hii au jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga. Anafahamu kabisa kwamba hii ni haki, lakini anaificha. Anajua jambo hili ndio jambo la sawasawa, lakini anaficha, anaamua kuficha kwa ajili ya maslahi ya kidunia, kwa ajili ya maslahi yake. Anaamua kuificha haki na kuto kuibainisha haki. Mambo hayo ni miongoni mwa mambo ya waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga. Kwa kweli sisi tunatakiwa tujiepushe na mambo hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Asharhu, sharh Sheikh Fauzan anasema min masaili aljahiliya, miongoni mwa mambo ya kijinga yaliyokuwa yanafanyika wakati wa ujinga, min alyahudi wan nasara, wajinga hawa ambao ni miongoni mwa mayahudi na manaswara, wal wathaniyina, na washirikina wenye kuabudu mioto, washirikina wenye kuabudu jua, wa ghairihim, na wengineo, min tawaifil kufri, miongoni mwa makundi ya kikafiri. Kitmanul haqi, ni kuificha haki, ma'al ilmi bihi, pamoja na kuijua hiyo haki. Hii ilikuwa ni tabia yao ya kuificha haki pamoja na kuifahamu kwamba hii ni haki, wanakuwa ni wenye kuificha. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wakati wa ujinga. Kwa hiyo haya yote tunayasoma ili tuwe na tahadhari na mambo haya, tusije tukaingia katika mambo haya na hali ya kuwa sisi hatujui. Kitmanul haqi ma'al ilmi bihi, kuificha haki pamoja na kwamba wanajua kwamba hii ni haki. Wa hadha yadhharu fi ahli alkitabi min alyahudi wan nasara akthar, na jambo hili linadhihiri na liko wazi zaidi kwa ahlul kitabi, mayahudi na manaswara. Fa innahum ya'lamuna alhaqa, mayahudi na manaswara wao wanaijua haki, walakinnahum yaktumunahu, lakini wao wanaificha haki. Wala yubayinunahu linnasi, na hawako tayari kuwadhihirishia watu, na hawako tayari kuwabainishia watu. Min ajli masalihihim ad-dunyawiya, kwa sababu ya maslahi yao ya kidunia, au min ajli irdai nnasi, au kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Wa a'dhamu alkitman, na jambo kubwa ambalo wao wanalificha, annahum alimu awsafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi at-Taurat wal Injil, kwamba wao walifahamu sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, sifa za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambazo zimeandikwa katika Taurati na zimeandikwa katika Injili, kwamba kuna mtume atakayekuja ana sifa kadha wa kadha. Hizo sifa zote zimeelezwa katika Taurati na Injili. Waalimu sihata risalatihi, na walijua usahihi wa utume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wama jaa bihi, na walijua usahihi wa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa maa hadha, pamoja na kujua huko na pamoja na kufahamu huko, katamu dhalika, walilificha hilo. Wa ankaru risalata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wakapinga utume wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama dhakara Allahu ta'ala dhalika anhum, Kama alivyolitaja hilo Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo kutoka kwao, fi mawadhi'in min alqur'ani, katika sehemu nyingi katika Qur'ani. Wa min dhalika, na miongoni mwa sehemu hizo ambazo Allah ametaja, qauluhu ta'ala, alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa kitabu, Mayahudi na Manaswara, yaarifunahu, wanamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na sifa ambazo zimeelezwa katika vitabu vyao, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowafahamu watoto wao. Wanazijua sifa za Mtume tamaman kama ambavyo wanawajua watoto wao. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, na hakika kundi miongoni mwao linaificha haki na wao wanajua. Alhaqu min rabbika, haki inayotoka kwa Mola wako. Fala takunanna minal mumtarin, usije ukawa ni miongoni mwa watu wenye shaka. Kama ni haki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu utakiwi uwe ni mwenye kutia mashaka katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi al-ayatu fi siyaqi tahwili al-qibla min baiti al-maqdis ila al-ka'bati al-musharrafa. Na aya hii iko katika siyaqi, iko katika jumla ya maneno ya maelekezo ya tahawil, kugeuzwa qibla kutoka katika Bait al-Maqdis Palestina. Mwanzo watu walikuwa wakiswali wanaelekea Palestina, sasa kikageuzwa kibla ila al-Kaabati al-musharrafa, watu waelekee kwenye al-Kaaba tukufu katika mji wa Maka. Ya'lamuna anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam satakunu qiblatuhu al-Kaabata al-musharrafa, wanajua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qibla chake kitakuwa katika al-Kaaba tukufu, atakuwa anaelekea katika mji wa Maka anaposwali. Qiblatu Ibrahima alayhi salam, ndio qibla cha Ibrahimu ziwe juu yake amani. Ya'lamuna hadha, wanalifahamu hili, fi kutubihim, katika vitabu vyao. Wa ma'a hadha ankaru tahwil alqibla, na pamoja na hivyo walipinga, ankaru, walipinga tahwil alqibla, kukigeuza qibla. Wakatamu ma indahum min alilmi fi dhalika, na wakaficha yale waliokuwa nayo miongoni mwa elimu kuhusiana na jambo hilo. Wanalifahamu vizuri, liko ndani ya vitabu vyao, lakini wakalificha jambo hilo kwa ajili ya maslahi yao. Wakadhalika kullu man katama haqqan, kila atakayepinga haki, kila atakayeficha haki, wa huwa ya'lamuhu, na yeye anajua kwamba hii ni haki, min ghairi alyahudi wan nasara, ambao si mayahudi na manaswara, hatta min almuslimina, mpaka Waislamu. Man katama alhaqa, yeyote atakayeficha haki, walam yubayyinahu linnasi, na asiwabainishie watu, fa innahu ala tariqati alyahudi wan nasara, hakika yeye atakuwa katika njia ya mayahudi na manaswara. Hautokuwa na tofauti wewe na mayahudi na manaswara kwa kule kuificha haki, kwa kule kutokuibainisha haki, hauna tofauti na mayahudi na manaswara. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, na pindi alipochukua ahadi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wamepewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Ahadi yenyewe ni ipi? La tubayyinunnahu linnasi, kwamba hicho kitabu walichokipewa watakibainisha kwa watu. Wala taktumunahu, na wala msikifiche. Kibainisheni kitabu hicho na wala msikifiche. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakakitupa nyuma ya migongo yao. Washtarau bihi, na wakanunua kwa kupitia kitabu hicho, thamanan qalila, thamani ndogo ya kidunia.
Waqala ta'ala, na akasema Allah katika aya nyingine, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min alkitabi wal innal ladhina yaktumuna, hakika wale ambao wanaficha ma anzalna, yale ambayo tumeteremsha, minal bayinati, miongoni mwa ubainifu, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi, baada ya kuwabainishia watu, fil kitabi, katika kitabu, ulaika yal'anhumullah, hao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hao Allah anawalaani, wayal'anhumul la'inuna, na wanalaaniwa na yeyote mwenye kulaani, yeyote ambaye anatoa laana, laana hiyo inamwendea mtu ambaye anaificha haki. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, wa aslahu, na wakatengeneza pale walipopaharibu, wabayanu, na wakabainisha, faulaika atubu alaihim, hao nitawakubalia toba yao, wa ana tawwabur rahim, na mimi ndiyo mwenye kupokea toba na mwenye huruma. Sheikh Fauzani anasema shartu fi qabuli taubatihim, masharti ya kukubaliwa toba yao, albayanu lima katamuhu, ni kuyabainisha yale ambayo waliyaficha. Kama wameamua kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wameamua kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanatakiwa kuyabainisha yale ambayo waliyaficha ili tauba yao subhanahu wa ta'ala. Fala takfi at-taubatu al-mujmala, na wala haitofaa wao kutubia kwa ujumla kwamba jamani, mimi nimetubia na nimerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati kuna mambo waliyaharibu bila kuyatengeneza, bila kuyabainisha, tauba yao haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wayabainishe yale ambayo walikuwa wameyaficha na mpaka wayatengeneze yale ambayo walikuwa wameyaharibu. Walakin la budda min albayani, hakuna budi kubainisha. Fayajibu ala man alima alhaqa, ni wajibu kwa yule ambaye ameijua haki, an yubayyinahu linnasi, aibainishe kwa watu. Wala yashtari bihi thamanan qalila, asinunue haki kwa thamani ndogo ya dunia. Fayaktumuhu min ajli an yahsula ala maslahatin min masalihi dunya, na wala asiifiche haki kwa ajili ya kupata maslahi miongoni mwa maslahi ya duniani, au min ajli an yurdhiya nnasa, au kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Fallahu ahaqu an yakhshahu azza wa jalla, ana haki Allah subhanahu wa ta'ala, ana haki aogopwe. Mwanadamu anatakiwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yurdhiyahu, na amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yajuzu kitmanu lhaqi, haifai kuficha haki, liman qadara ala bayanihi wa idhharihi, kwa yule atakayeweza kuibainisha na kuidhihirisha. Amma man lam yaqdir, ama yule ambaye hawezi kuibainisha haki, au yakhafu bilbayani, au anaogopa kuibainisha haki, fitnata akbar, nikiibainisha haki hii kwa muda huu yawezekana ikatokea fitna kubwa. Fa innahu ma'dhurun, hakika yeye atakuwa amepewa udhuru. Lakin man lam yakun indahu mani'un min albayani, lakini yule ambaye atakuwa hana kizuizi cha kumzuia yeye kubainisha haki, wa innama katama alhaqa, na hakika akawa ameificha haki, min ajli raghbatihi, kwa ajili ya matashi yake, huwa yeye mwenyewe, wa maslahatihi, na kwa ajili ya maslahi huwa ya kwake mwenyewe. Fahadha yal'anhu Allahu, huyu analaaniwa na Allah, wa yal'anhu lainuna, na analaaniwa na kila mwenye kulaani. Mtihani mkubwa sana. Muislamu hatakiwi awe ni mwenye kuificha haki, Muislamu anatakiwa aibainishe haki. Fahadhihi sifatu lyahudi, hii ni sifa ya Mayahudi. Wa hiya muntabaqatun ala kulli man katama alhaqi, nayo itamwangukia, itamuhusu kila atakayeificha haki, min ajli ittibai lhawa, kwa ajili ya kufuata matamanio na fikra zake. Walam yubayinahu linnasi, na asiwabainishie watu. Wa idha suila an hukmi mas'alatin, na anapoulizwa hukumu ya mas'ala fulani, ajaba bighairi lhaqi, anajibu jawabu ambalo si la sawasawa, jawabu ambalo si la haki. Wa huwa ya'rifu aljawaba sahiha, na yeye anajua jawabu ambalo ni sahihi. Fahadha min kitmani lhaqi, hii ni katika kuificha haki. Wallahu jalla wa ala amara biqauli lhaqi, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuisema haki, walau ala nafsi, hata kama hiyo haki unaisema juu ya nafsi yako. Allah anasema kunu qawamina bilqisti, kuweni ni wenye kusimamia uadilifu. Shuhadaa lillahi, mtoao ushahidi kwa ajili ya Allah. Walau ala anfusikum, hata kama mnatoa ushahidi juu ya nafsi zenu. Awil walidaini, au hata kama mnatoa ushahidi kwa wazazi wenu wawili. Wal aqrabina, na hata kama mnatoa ushahidi kwa jamaa zenu wa karibu. Semeni maneno ya sawasawa, kuweni ni waadilifu. Na hata kama mtu unajitolea ushahidi wewe mwenyewe au unawatolea ushahidi wazazi wako au watu wako wa karibu, kuweni ni wenye kusimamia uadilifu. Fayajibu bayanu lhaqi fi shahadati, ni wajibu kuibainisha haki katika mambo ya ushahidi. Wa fi ghairiha, na katika mambo mengine. Wa ashaddu min kitmani shahada, na jambo ambalo ni kubwa kuliko kuficha ushahidi, kitmanu ilmi, ni kuficha elimu. Kitmanu ilmi ni kuificha elimu. Alladhi huwa hayatu nnasi, elimu ambayo ndio uhai wa watu. Watu wanahitajia elimu ili waweze kuhuika. Wewe ukaamua kuwaficha watu elimu. Wa hidayatuhum ila sirati almustaqim, na elimu ndio mwongozo wao wa kuelekea katika njia iliyonyoka. Falwajibu bayanu lhaqi, kilichokuwa cha wajibu ni kuibainisha haki. Wa adamu lmudahana, na kuto kuwapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Mudahana, kuwarembaremba watu, kuwasifu wasifu watu, hutaki kuwaeleza haki, hutaki kuwaeleza maneno ya sawasawa. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, idha raa nnasa ala batilin, yani mjuzi anapowaona watu wako katika batili, au ala khurafatin, au wako katika mambo ambayo hayana ushahidi, wako katika mambo ya kikhurafi. Mambo ya kikhurafi ni mambo ambayo hayana ushahidi. Mtu anafanya mambo, ukimuuliza unafanya jambo hili kwa ushahidi gani, hana ushahidi. Anaweza akakwambia nafanya tu kwa sababu watu wanafanya. Au shirkin, au mtu anafanya ushirikina. Unamuona mtu anafanya ushirikina, fa innahu la yaskut, hakika mjuzi hatakiwi anyamazie mambo hayo, hatakiwi anyamazie mambo ya kikhurafi, hatakiwi kunyamazia mambo ya kishirikina. Anatakiwa awabainishie watu na kuwaongoza watu na kuwatahadharisha watu na mambo hayo. Bal yajibu alaihi an yubayyina, ni wajibu juu yake kubainisha. Wala yatruku nnasa, na asiwaache watu, yaqauna fi ibadati alquburi, wanaangukia katika kuabudu makaburi, wa ibadati aladriha, na kuabudu makuba, yale ambayo yanajengewa juu ya makaburi, wa muzawalati albidai, na kuingia katika mambo ya kizushi, Almudhilla, yenye kupoteza. Wayaskutu wayaqulu, na ananyamaza na anasema laisa li sha'nun binnas, mimi bwana sina jambo lolote kwa watu. Wao wakitaka kuingia katika ushirikina watajua wenyewe, wakiamua kuingia katika mambo ya bid'a watajua wenyewe, mimi siko huko wala siko tayari kuwakataza. Au yara nnasa yataamaluna bilmuamalati almuharrama, au anawaona watu wanaamiliana katika miamala ya haramu. Watu wanaingia katika miamala ya riba, anawaacha, hawatahadharishi kunako na riba. Watu wanaingia katika miamala ya rushwa. Allah Taala amekubebesha hii elimu min ajili an tubayinahu linnasi, kwa ajili ya kuwabainishia watu. Elimu uliopewa umepewa kwa ajili ya kuwabainishia watu. Wa an yad'uwa ila Allahi ala basira, na awalinganie watu kwa elimu, awalinganie watu waingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu. Wa an tuhawila ikhraja an-nasi min adh-dhulumati ila an-nur, na ajaribu kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru. Awatoe katika giza la ujinga, awaingize kwenye nuru ya elimu. Awatoe katika giza la ushirikina, awaingize katika nuru ya tauhidi. Awatoe katika dhulma, katika giza cha kudhulumu, awaingize katika nuru ya uadilifu. Fala yasughu lilulamai an yaskutu, haitakikani na wala haifai kwa maulama, kwa watu wenye elimu hawatakiwi wawe ni wenye kunyamaza. Wa hum yaqdiruna ala albayani, na wao wana uwezo wa kubainisha mambo. La siyaman, hasa hasa idha raa nnas, atakapowaona watu fi dalalin, wako katika kupotea, wa shirkin, na wako katika ushirikina, wa bid'in, na wako katika uzushi, wa khurafatin, na wako katika mambo ya kikhurafi. Fala yasauhum sukut, haifai kwa watu wenye elimu kunyamazia mambo hayo. Fa in sakatu, ikiwa watanyamaza, fa inna hadha min kitmani alilmi, hakika huko ni katika kuificha elimu, alladhi aaba Allahu bihi alyahuda wan nasara, kuificha elimu ambako Allah subhanahu wa ta'ala amewaibisha Mayahudi na Manasara kwa sababu ya kuificha haki, ya kuificha elimu. Fakaifa idha qala bikhilafi alhaqi, ni vipi sasa itakapotokea mtu akazungumza kinyume na haki, wa huwa ya'lamuhu, na yeye anaijua haki lakini akazungumza kinyume na haki. Wa afta bikhilafihi, na akatoa fatwa kinyume na elimu, mutaammidan, tena kwa makusudi, min ajli irdai nasi, kwa ajili ya kuwaridhisha watu, au min ajli tamshiyati lumuri, au ili mambo yaweze kwenda, hata kama yanakwenda kibatili yaende hivyo hivyo, au min ajli an yusayira nnas, au kwa ajili ya kuwarahisishia watu, ala ma hum alaihi, mambo ambayo wanayo, kwamba mambo haya endeleeni nayo, hamna shida. Falhaqu ahaqu an yuttabaa, haki ina haki ya kufuatwa. Fa anta turdi llaha azza wa jalla, wewe unatakiwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala turdi nnasa, na wala hautakiwi kuwaridhisha watu, wa hum ala batilin, na watu wakiwa ndani ya batili. Wa fil hadith, na katika hadithi, man iltamasa ridha Allahi, yeyote atakayetafuta radhi za watu, yeyote atakayetafuta radhi za Allah, man iltamasa ridha Allahi, yeyote atakayetafuta radhi za Allah, bisakhati nnasi, kwa kuwakasirisha watu, radiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala atamridhia, wa arda anhu nnasa, na watu itafikia mahala watamridhia. Waman iltamasa ridha nnasi, na yeyote atakayetafuta ridhaa za watu, yeyote atakayetafuta kuwaridhisha watu, bisakhati llahi, kwa kumkasirisha Allah, sakhita Allahu alaihi, Allah atamkasirikia. Wa askhata alayhi nnasu, na itafikia mahala watu watamkasirikia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, watu wenye elimu wana dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wenye elimu wataulizwa kunako na elimu yao, lakini watakapoitumia elimu yao kwa ajili ya kuwaridhisha watu na kwa ajili ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa siku hata watu hao ambao wanataka wakuridhie watakukasirikia. Kwa hiyo mtu anaposimama, kama ni jambo la haki zungumza, kama ni jambo la sawasawa lizungumze, lakini kama ni jambo la batili pia watahadharishe watu. Wakati mwingine kuna mambo ya kiserikali, viongozi wa serikali pia wanatakiwa kuelekezwa mambo yaweze kukaa sawasawa, waweze kufanya mambo ambayo ni mazuri. Lakini wakati mwingine yawezekana kiongozi wa serikali hajui jambo na viongozi wa dini wako hapo hawataki kumweka sawa na kumbainishia kwamba usawasawa ni huu. Wakati mwingine watu wanaitwa na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Mkuu wa mkoa anaweza akazungumza mambo mengine yanakwenda kinyume na dini. Wewe kama kiongozi wa dini simama na zungumza kwa upande wa dini yako kwamba sisi Waislamu dini inaelekeza hivi. Mfano, watu walielezwa namna ya kuupokea mwaka mpya na wakaambiwa ndani ya mwaka mpya kutakuwa na pombe, kuna maeneo ambayo yatatengwa kwa ajili ya pombe, watu wanatakiwa kunywa pombe. Usiku huu wa leo watu wanatakiwa kunywa pombe, kunywa kiasi unachotaka. Sasa Muislamu kama Muislamu anatakiwa azungumzie Uislamu unasemaje kunako na pombe. Sasa kama uko hapo mkuu wa mkoa anazungumza mambo hayo, wewe unatakiwa uelezee tu kwa upande wa Waislamu. Waislamu pombe inazungumziwaje na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unawaeleza Waislamu na hilo litawahusu Waislamu. Sasa bila kulibainisha hilo, inawezekana watu wakaona pia hata Uislamu basi unaruhusu watu kunywa pombe, kwamba leo watu wanywe pombe tu. Kumbe Uislamu unakataza mambo kama hayo. Lakini mtu anaweza akanyamaza kwa ajili ya kumridhisha tu kiongozi, anaweza akanyamaza kwa sababu ya kumridhisha kiongozi. Lakini hili ni swala la kidini, ukilizungumza haujamkashifu yeye. Wewe umeeleza kunako na dini yako kwamba dini yetu jamani inawatahadharisha Waislamu wasinywe pombe ndani ya kupokea mwaka mpya, hata baada ya mwaka mpya Waislamu pombe ni haramu, haifai. Unazungumza kunako na upande tu wa dini yako inazungumziaje kunako na pombe? Watahadharisha watu wako. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akaliacha kwa ajili ya kumridhisha mwanadamu, kwa ajili ya kuwaridhisha watu na kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu ya leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.